Waislamu, nichukue fursa hii ya kipekee, fursa adhim ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Na wote kumbukeni ya kwamba waja wake Mwenyezi Mungu hawajahusiana na jambo zito na jambo kubwa sana kama kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Uislamu, neematul udhma wa kafa biha ni'am, na imetosha kuwa ni imani, ni neema peke yake. Pili, tunazidi kushukuru kwa yeye kutuafikia si kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema na waja wema. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Na ukizingatia anatupenda Mtume, na kuthibitisha hayo ni kile kipindi aliposema katika hadithun mu'jazul mabna walakinaha adhima almaana, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, kila nabii, kila mtume alipewa dua kwa ajili ya wafuasi wake, na hata mimi nilipewa, lakini mimi niliyopewa laqad iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nilihifadhi na kuiweka hakiba special kwa ajili ya ummati wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu ila idha tarawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya mtume kama huyu furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na akitajwa japo kidogo nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Hivyo kila mmoja dakika chache kabla sikuzungumza ya kuzungumza aelekee kumtizama Bwana Mtume Muhammad kama alivyokuwa akisema zamani yule mshairi wake maarufu sana na kasida zake Hasanu Thabit, kwa fasaha yake alimwambia, wa ajmal minka lam tara katu ainin wa ahsanu minka lam talidin nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe Muhammad sijawahi ona na macho yangu hayajawahi shuhudia popote mtu kama wewe, na mbora kama wewe. Bado wanawake wamezaa mapacha, akhu tauam tauam na kuendelea, miongoni mwao wamezaa au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, lakini bado hakuna mwanamke amepata kupata bahati ya kuzaa mtu kama Mtume Muhammad. Umeumbwa, umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Haya ni maneno mazito sana ya Hasanu Thabit. Ni kweli Mtume utafikiri kila kitu kaomba, kila kitu. Naam, mpaka Hasanu Thabit akaongeza maneno mengine, wa qiyamin liazizi alayya fardun wa tarku lfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun ya raya hadha aljamala wala yaqum. Mnasaba wake Bwana Mtume Muhammad, jinsi alivyo kila kitu kana kwamba mpaka ile familia yake, maanake katika miujiza yake, hata katika ile koo ya Mtume Muhammad, katika miujiza yake imejipanga pia ile familia, hamna majina ya ajabu ajabu. Mwenyewe anasema khairul abidi ma humida wa ma ubida wa ma mujida Abdullahi wa Abdurrahman. Allah, majina mazuri, masnunan wa mashru'an, watu wakapeana ili uingie katika mkumbo wa sunna. Ni mtu aitwe Abdullah au aitwe Abdurrahman, majina ghali sana katika Uislamu. Sasa wewe hujazaliwa mapema, baba yako anaitwa Abdullah, hamuoni ni muujiza bado? Angalau ungepata historia alimbadilisha jina lake baba yake, la. Na kipindi anazaliwa baba yake Mtume Abdullah, nchi ya Maka history inasema wengi waliitwa Abdullah, waliitwa Abdu, sio Abdullah. Lakini utakuta Abdul Kaaba, masanamu hayo, Abdul Uzza. Lakini yeye baba yake Mtume akaitwa Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Walimjuaje huyu Allah hawa? Mama yake Amina, amani, tulivu. Hata yule alompokea tu kwa ajili ya kuzaliwa anaitwa Halimatu Saadia. Naam, anaitwa Shufaa, uombezi. Alimnyonyesha wa mwanzo anaitwa Thuwaiba mina thawab, na wa pili anaitwa Halimatu Saadia, yani ile hilmu na saada ama upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Haya, mwenyewe anaitwa nani sasa? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki asema kullu ma tala'at ash-shams wallahi marrasmu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila uchao utakuta lile jina la Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi ya Uislamu. Wa Ummi Atiyya radhiyallahu ta'ala anha qal, Ummu Atiya anasema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila Madinati Munawwara, Mtume alifunga safari akatoka Maka akaenda Madina, mji wake mtukufu. Alipofika kule Madina akawakuta walahuma yaumani yalabuna bihima, akawakuta watu wa Madina pale kuna makabila makubwa Ausi na Khazraj, na kiongozi wao anaitwa Saad bin Ubada radhiyallahu ta'ala anhu. Waislamu, mila na desturi sio dhambi, mila na desturi, lakini kuna sharti. Kama mila haitoharamisha aloyahalalisha Allah na haitohalalisha aloharamisha Allah, basi hiyo mila itakuwa ni jaiz. Lakini mila hiyo kama inaenda kinyume na Uislamu, kwa sababu Uislamu, adinul Islam, dini alhulwa, ni dini mzuri. Waallamana kulla shi, haujaacha kila kitu. Uislamu umetufundisha mambo mazuri yote kupitia Bwana Mtume. Laqad allamana islamina alazima kayfa nadkhulu alhammam wa kayfa nakhruju minha, ahyanan kayfa nanam wa kayfa nastayqidh, hatta kayfa nastaqbil al-eid al-udhiya. Hata jambo la kwenda chooni, kutoka, yote Mtume katuelezea. Akawakuta wana mila zao na desturi, Mtume akiheshimu culture na tamaduni za watu. Na Mtume ana mbinu sana. Mtizame Aba Dharr al-Ghifari, anajua kukonvinsi, kushawishi. Na Mtume miongoni mwa miujiza yake, muelewe, maneno yake ni mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Maneno yake madogo tu, lakini faida yake ni kubwa, kwa sababu fatwa zake alikuwa hakurupuki. Ilikuwa Mtume akija mustafti kutaka fatwa, kwanza vile alivyo anamtizama na tayari kashamfanyia operesheni, anajua huyu ni hasira hasira, kwa hiyo fatwa yake ni kadha, na huyu ndio hivyo, lakini hatokubali, acha nimpe badala yake. Alikuwa ana hekima kubwa sana Bwana Mtume Muhammad, ni nuru katika ulimwengu. Angalia alivyotuletea Idi kupitia watu wa Madina. Aba Dharr al-Ghifari, Mtume alimuona kama ni mdhaifu kufanya dhikr, Mtume akataka kumfikishia taalimu. Waislam, Qur'anul Karim, Qur'ani yote ni rad. Nisikilizeni sana hapa Waislam, tena ismauni bi adhani alqulubi kabla adhani aljawarih, kwa masikio ya moyo kabla ya maumbile. Qur'ani yote ni rad, ni maonyo Qur'ani yote.
Lakini pamoja ni maonyo aliyoyatelemsha, anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Unapotaka kuzungumza na watu, uwe na lugha za watoto, uwe na lugha za watu wazima, tanguliza hekima kabla ya mawaidha yaliyokuwa mazuri. Na Mwenyezi Mungu asema lau kunta falidha alqalbi lanfadhu min hawlik wa birahmatillahi linta lahum, kwa rehema za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, si ujanja wako Muhammad, linta lahum, umekuwa mpole kwao masahaba, hukuwa mgumu. Lau kunta, ungekuwa mgumu mkali mkali, force clash, lamfadhu min hawl, wote asingebakia hata mmoja, wote wasingekupenda, kila mmoja na 50 zake, wangekuambia wewe Uislamu wako endelea nao, hatuna haja nao. Kana yuqabiluhum bilhilmi, akiongea na watu kwa upole na zile heshima zao, mpaka akasema Anas, amarana Rasulullah an nunazila nnasa manazilahum, Mtume akatuambia tuwape watu heshima zao hata wawe ni makafiri. Yeye aliwakabili kwa upole na wingi wa kusamehe, na wakampenda pamoja na ukafiri wao. Abadhari amekaa, Mtume ambia, ya Abadhari, anta ahabbu ilayya min nafsi, nakupenda, ana uhibbuka fillah. Abadhari, nakupenda. Angalia hichi kilima kidogo. Unajua mapenzi ni jambo kubwa sana, mapenzi, na Mungu anayapenda. Wa minan nasi man yattakhidha min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Mungu ataka watu wampende yeye, na akasema man yartadida an dinihi, watu wote wakiacha dini ya Kiislamu wakawa mustashirikin, fasayasini tamfisi liyufidu, muda mchache tu Mungu ataleta watu wengine, sio kuja kusali na sijida kubwa kubwa. Yuhibbunahum kahubbillah, yuhibbunahum wa yuhibbuna, kazi yao wampende Mungu kisawasawa na Mungu naye awapende. Atawaleta watu si kwa ajili ya sala nyingi tu, mapenzi. Mtume akaona Uislamu kwanza tanguliza mapenzi, ambia Abadhari, ana uhibbuka fillah. Abadhari, nakupenda. Wewe mtu akikwambia nakupenda unajisikiaje? Bwana, nakukubali, nakupenda sana. Akaambia ya Rasulullah, ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani ilai, na wewe akupende yule ambaye umenipenda kwa ajili yake. Ambia sasa nakupenda, inni uallimuka kalimati, na alafu kuna kitu kidogo nataka nikufundishe nikupe. Angalia njia jamani, duat. Mwanachuoni mmoja anasema wala sihofii makafiri au maadui wa Kiislamu kuuangamiza Uislamu, hata siwahofii. Nao wahofia ni duatul muslim, hawa walinganiaji wa Kiislamu watawatoa watu katika dini, kwa sababu hutuba zao na mawaidha yao hakufanya hivyo Mtume Muhammad. Mimi nakupenda Muadh, nataka nikufundishe kheri. Ambia wama huwa, akaja kwa mapenzi, nifundishe ya Rasulullah. Ambia kila ukimaliza sala sema hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sema tu maneno haya, ambia nitayafanya ya Rasulullah. Mtume ananipenda na ili aloniletea itakuwa ni kheri. Basi kila pahala akimaliza, Allahumma a'inni ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Angalia hii ujumbe alivyoifikisha, mnanielewa Waislamu? Kazunguka, lakini ampe jambo dogo kabisa. Lakini ukija kwa mshakamali, unajua shekhe, wewe ni mshirikina na moto utaingia, unanielewa? Lakini shauri yako. Atakuelewa huyo? Hawezi kukuelewa abadan. Haki haifiki namna hiyo. Kwa hiyo narudia kusema mila na tamaduni na desturi ziheshimiwe na ni halali, lakini kama haziharamishi aliyoyahalalisha Allah. Kweli wazee, hizi ni mila zetu, ni taratibu zetu za Kisambaa. Kweli tunaposa hivi, lakini hebu ngoja tutizame kidogo hapa. Qala Allah qala Rasul, iko hapa kidogo imepinda, tuweke hivi afu itakuwa nenda jumla jumla. Unapewa mke, unatuletea na mambo yako, hii bida bida, nenda kaoe kwengine, siwezi nikakupa mke mtu kama wewe. Mtume akakuta mila Madina, kila mwaka wana sikukuu zao mbili. Mtume hata haya madufu si aliyakuta Madina bwana Mtume Muhammad. Watu wanamshangilia, hakusema bida hizo.
Kwanza naye akaanza kufurahi. Furahi, angalia anapiga mwanamke mwana. Hizi zote ni hekima hizi tuchukue kutoka kwa na haja ya zungumziapo. Basi alivyokuta wana sikukuu zao, Mtume naye akajoin na zile sikukuu. Kisha akawaambia, anamwambia Saad kwa sababu ni mhimili mkubwa katika kabila lake, akaambia qad abdala Allahu lakuma khairan minhuma, hizi sikukuu ni nzuri kweli kweli, kila mwaka mara mbili, utamaduni msiuache, na mimi naupenda. Unaukubali Mtume? Ambia ndiyo, lakini Mwenyezi Mungu leo kaubadilisha kidogo, kauleta kivingine. Vipi ya Rasulullah? Ambia kauleta kuna Eidul Fitr yauma yuftiru nnas wa Eidul Adha yauma yudhahi nnas. Mnaonaje sikukuu tuikutanishe, tusiifanye mwaka wa kwanza mpaka tufunge Ramadhani, alafu tukiwa tuna hamu ya kula mchana tuchanganye na ile sikukuu. Mnaonaje? Hapo ndio itakuwa vizuri zaidi. Ambia naam. Naam, kwa sababu watu wanapenda kuftari. Naam, hata mashekhe wanapenda kuftari. Saumu muda mrefu kule Dar es Salaam ilishawahi kutokea mara moja, teja mmoja akawa ameuona mwezi wa kufungulia, lakini shekhe hajauona. Watu wako makini, shekhe yuko wapi? Yuko wapi jamani? Tungefungulia na 29. Anasema ingekuwa bomba kweli kweli. Shekhe huoni? Mara shekhe akauona, uko wapi? Ambia ule, ambia, nimeuona ule, mashallah mashallah. Ile furaha ya kuona mwezi wa sikukuu ya kesho, kashachoka kufunga tena. Akatoa mfukoni mwake, alikuwa na 1000, akampa yule bwana teja. Akamwambia asante sana, umenionyesha kheri, mimi ndio imamu, afu kesho nina khutba, shika, asante sana. Nimeshuhudia, kwa sababu si sunna kufunga kwa kusikia mwezi, si sunna kufunga kwa kuona mwezi, bali sunna sometime ufunge kwa kuona mwezi na sometime ufunge kwa kusikia. Mtume yote kafanya. Hawa ambao kila siku wao wanausikia mwezi tu, watauona lini? Mpatizame hapo jamani. Kwa hiyo lazima afanyiwe dawa. Huu msimamo sio wauvunje, wataiacha sunna ya Mtume Muhammad. Siku nyingine usikie, siku nyingine uone. Sheikh asema mwaka uliopita nilisikia, sasa hivi ni uone angalau. Akauona ule ule pale mwezi. Alipompa 1000, unajua teja anauza sigara tu, akaona kibarua hichi, akafurahi sana. Akamwambia Sheikh, Sheikh, mwezi mwingine ule. Akaambia usinitania, hakuna mwezi wa pili bwana. Waislamu, Bwana Mtume akasema tufungulieni, lakini idi kubwa, idi kubwa tuishangilie kwa kitendo pia cha kuchinja na kitendo pia na mahujaji ndani yake, kwa sababu hii Arafa hii sitaki kuizungumzia sana, lakini tokea zama za Sayyidina Adam alikuwa akifunga Arafa, na tukutanishe tendo la hija, so washirikina pia walikuwa wakihiji, tukutanishe na tuchinje ndani yake, tufanyeni idi kubwa. Mnaonaje jambo hili? Wakawa muafiq, zikapatikana siku kuu mbili hizi, zina taratibu yake. Mtume akaeleza akasema ndani yake zisitendeke maasi, kwa sababu atakayemuudhi na kumuasi Mungu siku kama ya leo, kaannama, kana kwamba yaasi llah, kama amemuasi Mwenyezi Mungu yaumal waidi, ile siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mungu leo anateremsha rehma nyingi sana, mpaka yeye mwenyewe akatoa suna zake. Ukiwa umekuja na njia hii basi rudi na njia hii, kwa sababu kuna pongezi maalum za malaika wanatupa mikono. Basi hao wakikupa na wale wakupe upate mikono ya malaika wengi sana. Kwa hiyo ni siku ambayo ya kujipamba na mambo mengi ya kheri kabisa, na leo ni ucha Mungu mtu kuitukuza siku ya leo. Waman yu'azzim hurumati llah fahuwa min taqwa alqulub. Allah anasema atakayetukuza vile vitakatifu vya Mungu, basi huu ndo ucha Mungu wa moyoni. Miongoni mwa hurumati llah, Ibn Taymiyyah anasema almawasim muhtaram, hata hii miusimu, nyakati tukufu tukufu, kama leo tuna sikukuu mbili, na leo kihaswa wanachuoni wanasema yatakikana mtu afanye Idi na asali na Ijumaa tena.
Wachache walosema eti hii ndio ishamaliza, kwa hiyo leo tunakwenda na tutakuja kuswali na Ijumaa pamoja. Lakini nikupeni huzuni kidogo Waislamu, kwa nini tunachinja? Najua kidogo mtapata huzuni, lakini haya twendeni. Nabii Allah Ibrahim alizaliwa Uturuki, alifanya harakati za dawa, akasafiri mpaka nchi ya Syria katika mji unaitwa Harran. Waligoma kumuelewa, akaondoka zake mpaka Misri. Lakini pale aliingia na mkewe anaitwa Sara. Na huyu mama Sara ni mwanamke mzuri sana wa maumbile, dunia nzima anashika namba 2 baada ya mama Hawa mkewe Nabii Allah Adam. Kwa bahati mbaya alivyoingia pale Masri akamkuta kuna mfalme ambaye ghaniyun shahwaniyin, balaa kubwa alokuwa nalo, akipita mwanamke mzuri anamtaka yeye. Na askari wakampelekea ripoti, rahala alaina rajulan wa ma'ahum ra'a ma ra'aina ajmalu minha. Kimeingia chombo hapa leo saa 6:06 kiko na jamaa, si mchezo, hatari. Asema kamleteni haraka sana. Akaambia tumemwona, lakini yule kama mumewe. Ambia la isaluhu, kampigeni maswali kidogo. Fa in kana zawjun laha faqatuluhu, fa talabu hiyo. Ikiwa ni mumewe kweli, msihoji, piga shaba, lete mwanamke. Kwa hiyo usishangae Muislamu ukapigwa pigwa mitama huko, sitembee tembee na chombo kifiche, angalau chombo kifichwe. Mwanamke mmoja aliuliza swali, hizi nikabu hazina haja sana bwana, kwani ukiuachia uso una nini, una neno gani? Kamwambia, kwani mumeo siku hiyo wakati anataka kuoa alikuangalia wapi? Uso. Ambe basi basi sasa ufiche uone kwa ajili yake. Na jamaa yetu mmoja akachukua chombo kutoka Pemba, ambia hakuna kuvaa nikabu hapa. Kwa nini? Ambia watu wacha watu waone nimepata chombo, watakionaje? Pita pita. Basi watakipenda kama ulivyokipenda, kitabebwa hicho. Lakini pia kama hujavaa nikabu si unakwabua kwabua macho sasa. Uwanja, kuna uwanja unaitwa mwezi 29, mnaujua huo? Hapa kwendani mwezi 29. Nabii Allah Ibrahim akauliza swali, man takun, huyu nani yako? Mkewe anaulizwa, alimfundisha mkewe dharura, uongo wa ibaha kwa sehemu za ajali na vita umeruhusiwa, uongo aina tatu miongoni mwayo huyo. Basi akaulizwa, man takun, dada huyu nani yako? Asema innahu akhi, huyu kaka. Angesema mume angeuliwa. Wa man takunu asema innaha ukhti, dada. Ambia basi ushapata shemeji, kwa heri. Wakamchukua hivi hivi, jamani, ndiyo akapelekwa mpaka ndani kwa mfalme katili. Alipomuona fajanna, kichwa chote kimepata wenda wazimu, akasema ondokeni. Fakhala bainahu wa bainaha, wakakaa khalwa, chemba. Na Mtume amekataza chemba, la yakhluwanna ahadukum bimraa, mmoja asikae na mwanamke walau tuhafidhuha alquran, hata kama unamsomesha ile Quran usikae naye peke yenu tu, kuna hatari itatokea ndani yake. Akasimama yule mfalme akimtizama Sara bihusni jamaliha la yatasawaruhu alaql. Mungu alimpa kwa ule uzuri aliokuwa nayo, ile akili ya kibinadamu hukubali, wallahi hukubali huyu binadamu, kwa sababu Mtume sasa anasema hawa wanawake wetu wa kawaida tu wanavyo viungo 99 ladhatan, wamepewa ladha 99, wamepewa viungo 99. Ya lahu min ainaiha ma ajmala. Ukitizama yale macho, ana macho ile sijui ananiita. Naam. Ukitizama, kwa hiyo wazuri kifupi. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Watu tumeumbiwa hatujiwezi kwa mapenzi ya wanawake, na ndio maana wana nguvu kuliko sie. Watu wanajua si tuna nguvu kuliko wanawake, la sisi, kwa sababu yeye anaweza akaona mpaka kiungo chako cha uzazi mwanamke, wala hata hababaiki. Kabisa. Usije ukakaa ndugu yangu uchi asema nataka atamani aingie mwenye timing. Hata kumbe yule mzee siku hizi kichaa yule. Haya, mimi na wewe unapita tu, japo awe chizi maskini kakaa vibaya, Au sema sema ndani ya mwili. Ni chizi lakini mashallah Mungu kamjalia kidogo. Naam. Waislamu, haya wakadhalika khuliqna, ndo tulivyoumbwa. Basi kutokamana na kitendo hicho akasimama yule bwana, akawa anataka kumkabil Mama Sara. Waislamu, Mama Sara alaiha salam akaona sina ujanja, wallahi alielekea kwa Mwenyezi Mungu. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, anayemtegemea Mungu hali yoyote Mungu anamtosha. Tujifunzeni sana kumtegemea Allah. Akalia, na huyu alikuwa shurafa. Wapo wanawake shurafa, akipelekwa pahala kufanya kazi halina ubaya kama zitakuwa hazimtii mtihanini. Mwanamke shurafa ambia, bwana kazi hapa zipo zipo, lakini lazima kidogo na wewe utoe kidogo chochote katika mwili. Mwanamke shurafa anasema hiyo kazi siitaki, na anaondoka. Lakini asokuwa shurafa asema, mimi ninachotaka kazi, unataka mara ngapi? Wewe sema tu, mimi shida yangu kazi. Tunasoma wanawake wamsome mwanamke huyu. Kwanza kaitwa na mfalme, king wa nchi, ana kila kitu cha kusababisha yeye aishi vizuri, lakini akaona la, walillahi khazainu samawati wal ardh, Mungu ndo ana kila kitu, na nikimpata yeye nimepata kila kitu, siwezi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukiambia alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna sala, aya hii ina tafsiri mbili. Alghaib, kwanza uamini ghaibu za Mungu, lakini wanasema ghaibu ya pili ni kwamba hata ukiwa peke yako usimwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu watu hawakuoni. Mwingine akiwa mbele za watu yuko hivi, akiwa kinyume pahala mpaka anabadilishwa na majina. Ghaibu ndo hivyo, hata ukiwa peke yako, itakillah haithu ma kunta, popote unapokuwa muogope Mungu. Sara akasema mume wangu hanioni, lakini Mwenyezi Mungu hajalala, ananiona. Alinyanyua mikono asema, Allahumma in kunta ta'lamu anni amantu binabiyika Ibrahim khalilullah wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya alkafir ya Rabbi. Ukiwa unajua nimemwamini kipenzi chako Ibrahim, na mimi sijawahipo kufanya uzinifu maisha ya Rabbi, nimehifadhi heshima yangu kwa ajili yake, kwa sababu ni sheria, na kuomba usinisalitishe na huyu kafiri, kwa sababu ni kafiri tu, kazi yake kuniharibu na kunichezea huyu. Usimpe mamlaka, nisaidie ya Rabbi. Mimi sio zania, mimi ni shurafa, mimi ni mwanamke ninayejitambua. Alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyai, mwanamke muungwana anakufa njaa lakini hawezi kula kupitia matiti yake, hawezi. Lakini mwanamke mwili mmoja, yuko mwanaume wa vocha, ukimsalimia tu za asubuhi, sina vocha, basi nifanyie kidogo. Kuna mwanamke wa kutengeneza manywele tu na kuendelea. Mwili mmoja, wanaume wangapi? Yule mwanaume akasogea, alivyotaka kumkamata, laqad shullat yadu, pale pale akapooza yule bwana. Mama Sara akawaita watu, akaambia jamani, kina mama, khutba inaendelea eh? Akawaita watu. Alivyowaita watu akawaambia, mbona simuelewi huyu bwana? Yule bwana akatambua, ambia mama, niombee dua, kuna kitu kimepata. Asema Allahumma la yaqtuluni bisababi, angalia wasije wakaniua wakaniona mimi nimemrogezea, mpe afya. Fafukati, akawa mzima. Lakini uzinzi ni ugonjwa hukomi, anataka tena. Ushaambiwa shekhe, kuna gonoria tena. Wewe unasema nani kaja kulinda dunia bwana? Akajaribu tena, fashullat min jadiri, akapooza tena mara ya pili. Akaambia utaumia, basi niombee yaishe. Akaombea, fafukati, akawa mzima. Akawaita wale askari, ambia fakhudhu, mchukueni muondosheni. Fa wallahi ma jitumuni bi insan innama jitumuni bi shaitan, nyie hamjaniletea binadamu, sijui jini mahaba mmelikamata wapi? Mnaleta leta. Ambia usimtuhumu huyu, sio shetani, mcha Mungu huyu. Akasema kumbe ni mcha Mungu, mimi nagombana na Mungu hapa, huyu ni walii wake, mwiteni mama, mama usiondoke. Akaja akampa hadia, zawadi nyingi sana, asali, maziwa, hela, hizi sikuhongi mama, nakupa.
Tufute ili lilokukwaruza, lakini nakupa na hausigeli Hajira, huyu akutumikie, nendeni zinuni. Wanamkuta Ibrahim maskini na bisbaha tasbih yake, hasbi Allah, hasbi Allah. Kunyang'anywa mke sio kitu kidogo. Anatokea ambia madha hadatha, kumetokea nini? Ambia kafani Allah, atutoshaye sisi ni Allah, Mungu katutosha. Wakaondoka zao. Ibrahimu anaishi na mwanamke mrembo, lakini kwa bahati mbaya akawa ni akima, akawa ni tasa. Wakaishi mpaka miaka 83 Ibrahimu hajapata mtoto, na huu ni mtihani mkubwa. Na kupitia hutuba hii ya Idi tunamwomba Mwenyezi Mungu wale ambao hawana watoto, Mungu awape watoto wema. Waislamu, kukosa mtoto sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Ibrahimu anampenda mkewe, wana kila kitu. Mwisho Sara mwenyewe, kina mama sikilizeni sana maamuzi yenu. Maanake miongoni mwa sifa za wanawake, anaamua jambo lakini hapewi taufiki ya kufikiria baadaye faida zake na hasara zake. Mwenyewe Sara akamwambia Ibrahimu, mimi bwana, tukubali tu, mimi nitakuwa na tatizo, kwa sababu mitume wa Mungu hawanaga maradhi ya mishipa, hawanaga maradhi ya utasa, hawana matatizo. Mimi nina shida Ibrahim, japo unanipenda. Sasa mimi nakupa ruhusa, idhini yangu, huyu Hajira huyu mfanye wewe awe mkeo wa pili, inshallah pengine utapata watoto. Utavumilia? Ambia sina neno. Mtizame Hajira na mimi mzuri nani? Ambia wewe ni mzuri, nitalea watoto wake. Mzee akajaribu kufanya jambo hilo, mwezi haukupita, Hajira hamila, kashika mimba. Wivu ukabadilika, akaongea neno zito sana, najua utaniacha kwa sababu ushachoka kuishi na mwanaume mwenzio, mwanamke asozan kama mwanaume tu. Ambia kwa nini unasema hayo? Ndio hivyo, siwezi kukuacha wewe, bado ni mke wangu, tumetoka mbali. Ambia kama ndio hivyo basi, kuanzia sasa Hajira apate talaka, sitaki kumtambua. Na Hajira mwenyewe ana uhuru wake, alivyofuata alimwambia Ibrahim, na mkeo mmekubali mnioe, na mimi nikishapenda nishapenda, sitaki mnioe afu mniache, bora mniache mapema. Ambia sisi watu wa dini bwana, tafanyaje vitu kama hivi? Hivi sasa tena anaambiwa aachwe tena, ni mjamzito. Akaja akamwambia Hajira, mke wangu ameingiwa na wivu na hataki hata nikuone. Hajira anaanza kulia, bora mngeniacha vile vile. Wananiambia na hii mimba utaka iniue, halafu wewe si mtume wa Mungu. Na mashem naambiwa wewe si shekhe wewe, na unaambiwa ambiwa kidogo, na wewe unasema mimi hapa mke na mume ushehe unatoka wapi bwana? Akaambia ndio hivyo, kabadilika na anataka aondoke zake. Unampenda? Ambia ndio, nyote nakupendeni. Ikafikia hatua hali ikawa mbaya. Waislamu, ukewenza, nisikilizeni, ukewenza. Ibrahimu ni mtu mzee miaka 83, ukaanza kumyumbisha ukewenza mpaka akaambiwa zamu asiende. Kuna kitu kinaitwa milkul yamini, mnielewe vizuri. Milkul yamini zamani ilikuwa inaruhusiwa mwanamke yule hausigeli bila kumuoa ukaishi naye. Kwa hiyo alimchukulia hivyo, sio kama yule mke hasa, ilikuwa inaruhusiwa. Hata Mtume alikuwa na milkul yamini yake Maria Qibtiya akazaa naye Ibrahim. Sasa huyu ni mkewe hasa wa ndoa Sara, yule ni milkul yamini. Kwa hiyo ikabidi zile zamu zake aende kwa siri, lakini mke wa halali huruhusi kufanya hivyo. Kama umemwoa utakuwa umemdhulumu. Basi kilichotokea mpaka maskini akienda pale, Sara atakuja kusema maneno makali, mimi bosi wako, wewe ulikuwa mfanya kazi kule nikapewa, unanipanda kichwani, unajua wewe. Basi ana hofu maskini Ibrahimu akija mpaka Hajira ni mjamzito miezi 9 Waislamu, analia Hajira, kisha anamwambia mumewe, usije utaniletea matatizo na hii mimba nilokuwa nayo. Ondoka Ibrahim, mama yule anachukua mfagio anafuta zile nini nyayo za Ibrahim. Mmeona matatizo haya Waislamu, watu wanakonda, ndio huo ukewenza. Unatakiwa mtu anajua kuyaamua mambo na siwe mbabe, awe msubirifu kweli kweli. Hata Mtume wallahi, mambo ya ukewenza yalishawahi kumyumbisha.
Mpaka Mungu akaingilia kati, make aliona atayumba huyu sasa, ataharibikiwa, na kidogo ishafikia hapo. Usiyaone mepesi mepesi tu, ni mambo, ni bahari kubwa. Ibrahimu alifikia hatua akachukua maamuzi magumu. Unajua maamuzi gani? Akamchukua huyu mkewe Radhi, amezaa mtoto mchanga, mchanga wa masiku, akampeleka sehemu inatisha sana Waislamu, akampeleka katika nchi ambayo la jalisa wala sharika wala anisa, kampeleka porini, mnanielewa, jangwa la Maka, hakuna mti wa matunda, hakuna jirani, pori. Akaambia Hajara, hapa bwana pashaharibika. Manake Sara hayo aliyoyaamua leo, twende wapi? We twende, mimi siwezi kutembea, mimi ndo nimejifungua juzi, jikaze, nitakubeba. Mzee wa miaka 86 huyu. Wanawake wawe na huruma na hawa wazee hawa. Usimkute mtu anaongea peke yake barabarani. Akawa anakwenda zake. Alipofika pahala alibeba vitu vitatu: chakula kidogo, maji robo lita, halafu na tende. Alipofika pale akamweka, ambia Hajara, tukae hapa. Ambia kwani tunaenda wapi? Mbona porini hapa? Ambia tunapumzika kidogo. Halafu akaanza kumpa nasaha, haya maji haya mtoto wawe anakunywa na hiki chakula utakula. Halafu akaanza kuondoka. Akaondoka, wanasema akaondoka kama hatua 40. Sara, Hajara anamuita Ibrahim, Ibrahim, hata hajibu. Akaenda akamvuta kanzu, akaja mpaka pale. Akamwambia vipi, mbona sikuelewi? Aliona haya hata kumwambia naondoka. Mbona sikuelewi? Ambia mimi naondoka kwa sababu Sara asije akaja kukufuru. Nimemlea siku nyingi katika imani, ni mke wangu, nimetoka naye mbali. Alafu ile tatizo la ugumba nimemwombea kwa Mungu amfungulie, bado anantia huruma, anahitaji kuliwaza. Na mimi ndugu zangu wote ni makafiri, wamenifukuza nyumbani, ufikiri nitakupeleka wapi? Nimeona nikulete hapa. Ambia Ibrahim, porini, nabii wa Mungu, unafanya kitendo hiki kana kwamba ni cha kikatili. Ma'man tarakna, unatuacha na nani? Akaambia wallahi mimi sina hata, na kuachieni Mungu tu. Yani alivyosema na kuachieni Mungu, kile kitoto Ismail kama kilitambua, kitoto cha wiki moja kikapiga kelele kikalia sana. Hajira naye akalia, akakibeba kile kitoto chake akakiweka katika kifua chake, akaambia idhan lan yudhayi'ana Allah, inshallah tumeachiwa sisi Mungu, mwache babako aende kwa mkewe, Mwenyezi Mungu hatotutupa, wallahi hatotutupa. Akalia sana Nabii Ibrahim, Rabbana anni askantu min dhurriyyati biwadi. Katika suratu Ibrahim, Mwenyezi Mungu angalia, nimeiacha familia yangu biwadin, jangwani, ghairi dhi zar'in, hakuna hata mmea wa matunda, inda baitika almuharram, lakini hapa ndo senta ya Maka. Faj'al afidatan minan nas ta'wi ilaihim, jalia viumbe viwapende visiwadhuru. Mimi naondoka. Wallahi akaondoka. Alivyoondoka sasa, mtoto si analia, akaona huyu anakiwa, akachukua yale maji ampe, kwa bahati mbaya yakamwagika, kukatokea vumbi tu, chakula kikaingia mchanga hakiliki. Akamlambisha Ismaili kokwa za tende. Yeye alikuwa hajala, mkumbuke hii safari kuwa ya usiku na mchana, mzazi akampa maziwa hayatoki. Ismaili akalia kilio kikubwa kiasi Hajira wanasema aliogopa. Sababu wanawake miongoni mwa uhodari wao wanafasiri vilio vya watoto. Akilia sasa hivi asema huyu ana njaa, akilia sasa hapana, huu usingizi, akilia sasa huyu mtoto anaumwa. Wanawake ni mahodari katika hilo. Akamweka katika hali ana kiu, akaona utosi unapiga, mtoto kakauka, analia na katika, nitampa nini ya Rabbi? Na mtoto anakufa na baki peke yangu. Kiungulia kile cha mimba, wahanan ala wahni. Akaanza kukimbia kama mwenda wazimu Hajara alaiha salam. Akakimbia saba ashwati, sehemu ya Kilomita kadhaa, maanake Swafa na Marwa hapa na kule kwa mbele mbele kule ni karibu, pana umbali. Akakimbia mikimbio 7, akaenda Swafa, akaenda. Ndio maana Mungu asema inna safa wal marwata min sha'airillah. Pale Swafa na Marwa Mtume ashawahi kuomba dua masaa 4, pana ishara kubwa ya Allah. Akakimbia, ni milima miwili imekaa kama nguzo kule Maka. Akaenda Swafa, akapanda juu ya jabali kama atapata dalili ya maji popote, hakuna. Akarudi hivi, akawa anakimbia. Oh, na we pale Maka unaweza ukaenda mara 3 tu ukamwambia shekhe wako tayari nishamaliza mizunguko 7, mbali pale. Lakini huyu alikwenda Swafa Marwa, Swafa Marwa. Kwa hiyo hata waloenda Maka tunaenda kuhuisha mwendo wao hawa. Mzunguko wa 7 akasikia maji yakitoka ardhini yana mlio wake. Kuchungulia pale anamkuta eti Nabii Allah Ismail kitoto kichanga kwenye jiwe jangwa, kapiga miundi yake pale yakatoka maji. Ana nguvu gani huyu ya kutoa maji? Mungu anataka sababu tu. Kumbe alikuja Jibril akapiga bawa yake yakatoka maji. Yale maji wakati yanatoka, maji ya ajabu sana, yakawa yanatoka kwa spidi. Hajira akasema mau Zamzam, Zamzam. Unajua maana ya Zamzam? Tulia, tulia, tulia. Yalikuwa yanakuja mbio yale maji, mpaka Mtume akamwombea dua asema rahimallahu umma Ismaila Hajira, Mungu amrehemu mama yake Ismail Hajir. Asingesema hivyo Zamzam, yote yangeenea ulimwengu mzima mpaka huku. Na wazungu waliyachukua yale maji ya Zamzam wakayapima, yana kasha mgapi, yana water guard kiasi gani, wakayakuta ni maji yamekamilika kuliko yote. Na Mtume akasema mau Zamzam lima shuribala, maji ya Zamzam ile nia utakaonywea wallahi unapoa. Imamu Shafi siku ya mwanzo anaenda Maka, alivyokamata sikaya kikombe cha maji akasema ya Rabbi kama qala nabiyuna mau Zamzam lima shuri. Mtume asema maji haya Zamzam ni ya muujiza, ile nia utakaonywea. Ana ashrabu bi thalatha, mimi natia nia mambo matatu. Awalan liljanna walililmi wa an armi, nikinywa tu maji ya Zamzam niingize peponi moja kwa moja. Kitu cha pili unipe elimu. Kitu cha tatu niwe na shabaha katika kupiga mikuki. Imamu Shafi kabla hajafa anasema wallahi, haya niliyoyaomba haya mawili Mungu kanipa, la pepo sijui mpaka nife, japo kuna watu washamuotea kaingia peponi. Ama haya mawili Mungu kanipa, ama elimu niliyokuwa nayo mimi Imamu Shafi, ha huna kama taraunani, wenyewe kama mnavyoniona kweli alikuwa akitisha. Mimi na wewe ukianza kuyapata maji ya Zamzam ni ya mwanzo. Mwenyezi Mungu nguvu za kiume, sijui hata tuna matatizo gani, maskini ya Mungu. Maji ya Zamzam. Na Waislamu nikuambieni, tukichimba maji kama lita 1000 au 500 yakitumika zaidi ya vile yanakwisha, yanakauka. Lakini maji ya Zamzam dunia nzima, walfajiri walayali na ashri, zile siku 10 wanakuwa pale hija, wengine wanakunywa, wengine wanaoga hayo hayo. Na hayo maji kila haji akiondoka kule Maka anabeba huyu lita 20, huyu dumu 2, na wallahi kila yanavyozidi kutumika yanazidi kuongezeka. Hamjaona bado nimeujiza haya maji haya? Hatujaenda wengine Maka, hata mimi sijaenda, inshallah tutaenda, lakini tumeyanywa maji ya Zamzam. Dunia nzima inaweza ikaja kunywa kisima hicho hapo cha nje, hapa Kizara inaweza. Basi maji ya Zamzam yana miujiza mikubwa. Baada ya pale alivyotoka yale maji akayatengeneza, ile kunywa tu wameshiba. Kuna kabila linaloitwa Jurmu kutoka Yemen, wanahamahama wanatafuta maji, wakaona ndege wanatua sehemu, ndege wakitua wanafuata maji. Wakasogea wakamkuta Hajira na mama yake Ismail. Wale watu wakaomba kujenga, ni Maka hiyo sasa inaanza mji, wakaruhusiwa. Wakaomba maji, Hajira akaambia maji mpaka mnunue, ikawa ndio kitega uchumi chake Hajira alayhi salam. Na Ismail baadaye alikuja kuoa katika lile kabila. Sasa Ismail akalelewa mpaka umri wa miaka 9 na mama yake. Ilipofika miaka 9 ndo kwa mara ya kwanza Ibrahim akaja kuiona familia. Mmenielewa sawa sawa? Alivyokuja kuiona hii familia, nisikilizeni Waislamu, Akamuona Hajira, na Hajira kwa sababu ni mwema hajamwambia siku zote umetuacha, hujui kwamba tulishakufa au la. Tena kaletwa na jambo zito, na jambo lenyewe usiku alikuwa anaoteshwa amchinje mwanawe Ismail, ikabidi aende. Kufika pale anamwambia Hajira, naomba nimchukue mtoto kidogo, baba yangu. Mtoto akaambiwa huyu ndo baba yako mpenzi, akamkumbatia. Make kina mama, wallahi, yuko mwanamke mmoja kule Dar es Salaam, mume wake kapotea mazingira ya kutatanisha, hata hajulikani. Kila siku anao watoto wawili, mtoto mmoja wa kike anamtia huzuni. Kila akimwona mtu anapita njiani ambia baba, baba, ambia mwanangu huyu sio baba yako. Mama, babangu huyu yuko wapi? Kila siku ambia amesafiri atarudi, ili linamtoa machozi. Kwa hiyo akaambia baba yako ndo huyu, akamkumbatia, wakaenda mpaka uwanja unaitwa Mina, na walioenda Maka leo walikuwa Mina huko, au mpaka sasa wako Mina, ndo sehemu ya kuchinja. Na ndo maana hawakati kucha, hawanyoi nywele, na atakayechinja leo ndo suna yake asifanye kukata chochote mwilini mpaka amalize ibada hii. Na mnyama asiwe na aibu, mnyama mkubwa, kwa sababu alitakiwa kuchinjwa mtu. Ibrahim, kina mama tutulie kidogo. Ibrahim Khalilullah, Ibrahim Khalilullah akafikia hatua akambeba mwanaye wakaenda mpaka Mina. Alivyofika mpaka Mina akaambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fandhuri madha tara. Mwanangu Ibrahim, mimi ndo mwanangu Ismail, mimi ndo baba yako, lakini ndoto zetu ni za kweli. Mwenyezi Mungu kwa kifupi ameniamrisha nikuchinje. Unasemaje mzee? Nimeamrishwa leo nikuchinje na kisu kabisa nikuue. Mama ulimwambia? Ambia la, Mwenyezi Mungu kaniamrisha. Hili ni jambo la kumwambia mtoto wa miaka 9. Niambieni Waislamu, tunaona sisi watu wakifungwa tu wakinyongwa, anavalishwa angalau kilemba usoni asione. Mmenielewa sawa? Sasa Ibrahimu si ilikuwa amvizie tu usiku amtie kisu huyu, lakini wanasema yuridu abun an yusharika ibnahu fil ajr, lengo lake kwa sababu ni amri ya Allah, alikuwa anataka Ibrahim amshirikishe Ismail kupata thawabu za vichinjo mpaka siku ya Kiyama. Angalia watu wanavyoona mbali hawa. Amsikilize rai yake. Mmoja awaonye kina mama wanafikiri mazungumzo ya kawaida, lakini ni khutba. Waislamu, ikafikia hatua Nabii Allahi Ismail anaambia baba yake, ya abati, kama mambo ndo yako hivyo, if'al bima tu'mar, fanya unachokitaka, satajiduni insha Allahu minas sabirin, insha Allah mimi nitavumilia. Lakini baba, jambo la kumchinja mtu sio jambo dogo, wewe mwenyewe unalijua. Akaongea mengi. Unakumbuka tuliachwa, tulikuwa kitabtabu, mimi sikufurahia hata mapenzi ya baba, na leo hii umeniambia hivi, lakini ndo Mungu kaamua na ni mtihani kwako. Sasa naomba nikupe taratibu za kunichinja. Samahani kwa kuelekeza mtoto kama mie. Utachukua kitambaa alafu utakifunga katika macho yangu. Lengo langu tusitizamane uso kwa uso, kwa sababu nikikutolea macho, macho yana message, penginepo ukajisikia huzuni na huruma ukaacha kunichinja. Si Mungu wako akautuma, mimi nishakuamini. Waqayyid yadayya warjilaya, na unitie kamba mikono na miguu nisianze kupaparika. Wa anta msakta sikinan, alafu wewe umeshika kisu liajireha kikakuchoma kwa sababu unanichinja mie. Mimi nataka unichinje kwa taratibu na mimi inshallah, kwa sababu nakufa lazima hangaike. Mimi nakuhofia usiumie, nichinje mie tu. Ibrahimu anasikitika, anatoa machozi. Akaambia, unaona umevaa nguo nyeupe, kwa sababu hizi nguo nyeupe ndio sunna. Ninachokuomba, hizi kanzu zako naomba uzikunje kabisa au uzivue, kwa sababu ninachoogopa zisije zikaroana matone ya damu. Zikiroa matone ya damu, ukirudi kule Maka, mama yangu Hajira atakuuliza, haya we mwanaume umeingia wapi hizi damu? Utamwambia hii ni damu ya mwanao Ismaili.
Atahuzunika sana mama yangu, na mimi sipendi ahuzunike. Lakini ukifika mwambie mamangu, mpe salamu zangu, mwambie wa ila liqa yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin. Asubiri, mwambie tutakuja kuonana mimi na yeye siku hiyo. Mwenyezi Mungu atawakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Kisha baada ya hapo mimi nielekeze nichinje. Ibrahimu alilia sana, alisikitika, sema ya Rabbi, balaa gani hii? Mbona maisha yana mitihani hivi? Nilitoswa kwenye moto, nimefukuzwa nyumbani, mama yake huyu nimemwacha bondeni huko, leo tena amri ya kumchinja. Allahu akbar! Ikabidi asogee kumchinja mwanaye tena. Hiyo Ismaili asema chinja. Ya Rabbi, anajaribu kuchinja, anatokea babu mmoja, salamu alaikum ya Ibrahim, intadhir shwiya. Amevaa koti lake jeusi, aambia we Ibrahim, hicho kitendo unachokitenda hicho kimelaaniwa. Hizo ndoto zako ni ndoto za kishetani hizi. Wewe unamchinja mtoto wewe, umewatelekeza muda gani? Angalia bwana we, hayo mambo ya kishetani hayo. Ibrahimu akagundua hadha aduwullah, huyu ni Iblis. Akachukua jiwe akamtandika nalo, akambeba mwanaye akaenda sehemu nyingine, ataka kuchinja, akatokea tena, bwana mjumbe hauawi, nitakwambia. Akampiga mara ya pili. Ndio maana kule Maka Jamratul Aqaba tunapiga zaidi ya mara moja, tunahuisha mwendo wao waja wema hawa. Aliposhindwa hapa akaenda mpaka Maka kwa Hajra, ambia umekaa tu, unajua nini kinaendelea huko hivi sasa? Mwanao anachinjwa na mwanaume mbaya yule, eti ndoto za kimungu. Ndoto gani hizo za kuua watu? Hajra akamwambia kama anamchinja huyo mtoto kwa ndoto za kishetani, mwache, si mwanaye. Wewe inakuma nini? Mbaba mzima mbea, na kuna baba wa mbea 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 tu. Na kama ni kwa ajili ya Mungu kweli, hata mimi nipo tayari kusacrifice kwa ajili ya Allah. Akimaliza hapo aje na kwangu. Kaambia wewe hujielewi wewe. Akaenda kwa Ismail, ambia huyu baba gani huyu? Umelala tu hapo unachinjwa na baba kama huyu. Baba gani huyu? Hana hata huruma. Ismaili akamtizama akamwambia, anta lasta arhamu min abi, we muongo, huna huruma kuliko baba yangu. Yeye mwenyewe analia na huu ni mtihani kwetu mimi na yeye. Na kama ananchinja mimi, si anamchinja mwanawe, mwache. Na we huna huruma kuliko yeye. Lakini kama ni kwa ajili ya Mungu kweli, wallahi mimi nimesimama. Baba usisikilize, maliza haraka mpaka unaona inatokea mambo ya maliza. Ismaili anajaribu, mkono unakuwa mzito, anapasua jiwe kwa hasira, linapasuka vipande viwili. Ambia we kisu umerogwa wewe, hii amri ya Mungu bwana. Bismillah. Mara nyuma yake anakuja Sayyidina Jibril akipiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kutizama nyuma, anakuja na kondoo hurufu mbaham alonona kutoka peponi. Ambia haina haja ya kumchinja mwanao, chinja kondoo. Qad ya Ibrahim laqad saddaqta ru'ya, Mungu kashakubali kitendo chako, mchinje huyu. Na yoyote atakayekuja kuchinja, hizo thawabu ulizozitafuta Ismaili atapata, mama yake atapata, na wewe itakuwa open account yenu ya thawabu mpaka kinasimama kiama. Atakuwa na pepo kubwa. Akanusurika Nabii Allahi Ismail. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa kazi yake wala hakusudii kukupa shida, anataka njia ya kukuingiza peponi. Sasa sisi dhiki zetu ni ndogo ndogo, itakiwa katika ibada hii mwenye uwezo asiwe bakhili, achinje, kuna ujira mkubwa. Na mtu atie nia, Mwenyezi Mungu akimwafikishia insha Allah, siku nyingine aende Maka atembelee maeneo haya. Ukienda Maka yote, shekhe wetu Kupaza ameenda kule, angalau tumuulize atuambie ambie, maanake kama huna nia ya kwenda Maka, inna lillahi, lazima uende Maka. Na ukifika Maka uende na Madina. Madina hakuna tendo lolote la hija, ni ziara tu ya Mtume. Mmoja kati ya waja wema alivyokwenda Madina siku ya mwanzo, alivua viatu akatembea peku. Ambia mbona utembea hivi? Ambia la, Hapa naambiwa Mtume Muhammad ndo mji wake, angalau pengine hatua yangu moja itagusana na Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsi wa thanna bimalaikatihi al-musabbihati wa qudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل Muhammad. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا Muhammad نور القلب وقرة العين وعلى آل Muhammad. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن ناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي Muhammad الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum. Wa jazakumullahu khairan.